Wakati nilimchumbia alikuwa yani mpole kabisa, ungeweza jua kama anaweza fanya mambo.
Ndio.
So unajua mimi nilelewa na nyanya.
Okay.
So inakaa wale si watu tumelelewa na nyanya ama babu, ndio tunapitia mambo yote.
Ndio. Okay.
Mimi bibi yangu au mke wangu pia yeye ni yule mtu anapenda kulewa.
Ndio.
So akitoka kulewa, mimi nimechoma mpaka na ni mafuta moto, wachani mnasema mafuta moto.
What?
Akakumwagia mafuta moto.
Moto kabisa.
What?
Mguu wangu mmoja saizi kabisa ni mbaya.
Oh, pole sana my brother.
Sasa unajua mimi mtoto wangu wa kwanza ako form 1, mwingine ako class 6, mwingine ako nini PP2.
Okay.
So mimi nikifikiria kuacha wale watoto inanuma sana, mpaka nilikuwa na mama ile nijitoe uhai tu.
Ah ah.
Pia nikifikiria hivyo na pia nakumbuka watoto.
Ndio.
Kabisa.
Eh.
Sasa hebu nikuulize, yeye anakupigia nini? Yaani vita huwa inaanzia wapi?
Sasa yani yeye anakuja tu ni ile tu sijui anakuanga na mahasira akinywa pombe, but asipokunywa ile pombe yani mke mzuri sana, malaika. Lakini akishakunywa ile pombe anakuwa ni mbwa mwitu kabisa.
Na hii yote anafanya hata mbele ya watoto.
Si ndio?
Sasa wakati anakupiga watoto pia wanalia.
Wanalia mpaka nimegonga hata na nyundo mpaka kwa kichwa.
Ah, jamani.
Oh, pole my brother, pole my brother.
Hapana, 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 hapana. Hapo brother, jitoe hapo jamani.
Pole my brother.
Jitoe, chukua watoto wako, jitoe afadhali hata watoto waishi hata kwa mama ya.
Na hebu nikuulize, eh?
Ah.
Hii pesa ya kulewa anaitoa wapi?
Sasa unajua nilimfungulia, tulikuwa tumefungulia ile joint account.
Ndio.
So ile joint account tulikuwa tumefikia 700,000.
Okay.
So ile joint account mimi kwenda kuangalia balance hizi naona ni 60,000 peke yake. So sijui nitafanya nini.
60,000 peke yake.
Peke yake from 700. Na hiyo pesa tulikuwa tumeweka ya kuchunga watoto na kufanya biashara zingine.
Amekunywa 640,000.
Eh, mimi nimefungulia mpaka hata boutique.
Oh, my brother.
Worth almost 600,000.
Na mmejaribu labda kukaa labda na wazee muweze kuongea, wanasema vipi?
So ukikaa na wazee, yes, Nila anasema ndarekebisha.
Ndio.
But ile kurekebisha imefika wapi? Mimi wanalala nje.
Ai, hapana.
Akilewa unalala nje.
Inabidi nitoroke.
Ah.
Unatoroka nyumba yako ambao unalipa rent.
Ndivyo.
Eh.
Ah, bwana, mimi Awilo, mimi Awilo bana no.
Mimi hapo nimekataa.
Mimi hapana bana.
Hata kama hii sio ni ya kurekebisha ndoa, hizi zingine hazirekebisiki.
Ah ah bwana. Ah ah. Ah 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 ah. Mimi bana sasa no.
Hata ni bahati alikumwagia mafuta kwa mguu, angekumwagia kwa uso je?
Mimi nitachukua sheria mkononi by the way. Ingekuwaje?
Ingekuwa ni story ingine tofauti. You know, hizo ndio vitu ambazo tunafaa kufikiria.
I'm not happy. I'm not happy. I'm not happy with what is going on. I am not happy with what is going on.
Women, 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 ya.
Na ni nani alisema mabibi zetu walewe? Unasikia kama hajalewa ni malaika.
Hey!
Kama hajalewa ni malaika. Akilewa anakuwa mbwa mwitu.
Mwanamke hafai kubugia pombe kiasi hiyo mwaki. Tena hata kama ni ubugisi, bugia siku zile ni bwana wako amekwambia baby, leo twende nikakununulie wine.
Yes.
Twende na wewe.
One glass of wine is enough.
Lakini wewe ati sasa kwenda tumejitoa, umekaa chini kwa baa, wewe mke wa mtu, unarudi kwa nyumba kama umelewa na kitu ya kwanza ni vita.
Na ukisikia stori zote hapa ni ulevi tu.
Hey!
Mwanamke akilewa anakuwa mbwa mwitu. Hajalewa anakuwa ni malaika.
Kabisa, anakuwa kondoo.
Salala.
Unasikiliza Masim.